Oh yes, hii hapa ni BMTV, mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu. Ni mapema kabisa, leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 2020, ambapo rubaa za michezo zipo zilizotamalaki kweli kweli, na ndivyo sasa tunakusogezea ibana taarifa kufikie kuhusu na after party ya klabu ya soka ya Simba iliyofanyika ikiwa ni sehemu ya kuweza kutambua michango mbalimbali ya wachezaji, benchi la ufundi na kila mmoja ambaye ametumika katika klabu ya Simba. Kama unavyoona pichani ni benchi la ufundi la Simba, wachezaji wapya waliosajiliwa. Kama unavyoona Onyango na wenzake, Haji Manara naye alitamalaki kwenye hiyo after party, lakini kikubwa ilikuwa kutambua michango kama nilivyokuambia, ambapo sasa activities mbalimbali zimefanyika. Muhina Kaduguda alikuwa ni moja ya watu waliokuwepo kwenye sherehe hiyo ambayo ni Kaduguda ni mwenyekiti msaidizi wa Simba. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Jumaa Aweso, naibu waziri wa maji. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nitakwenda kusomea tuzo zilivyotolewa kwa mchango wa namna ambavyo kila mtu amehusika kuweza kuifikisha Simba pale ilipo. Hii hapa tunazungumzia ni msimu uliopita ambao tayari Simba ni bingwa msimu wa 2019 na 20. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba wameweza kutambua wachezaji ambao wamefanya vizuri na benchi la ufundi. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wameweza kujitolea tuzo kila mmoja, ikiwa ni kutambua kwamba walikuwa ni kama timu, ndio maana ya teamwork. Upande wa Simba Queens ambapo tuzo pia zimeweza kutolewa kama kawaida, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi wameweza kuchukua tuzo hizo, ingawa pia mahudhurio hayakuwa vile ambavyo ilivyo. Kwa upande wa wanaume, wachezaji ambao hawakuwepo na pengine msimu huu hawatakuwa na Simba Sports Club wamechukuliwa tuzo zao na wachezaji wapya waliojiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa after party hiyo Simba Queens wote nilivyokuambia wamepata tuzo na benchi lao la ufundi. Mfungaji bora amepata tuzo ambaye anaitwa Opa Clement, ameweza kujitwalia hiyo tuzo kama unavyoweza kumuona. Lakini mchezaji bora wa mashabiki amejitwalia tuzo naye anaitwa Mwanahamisi Omari, ameweza kupata tuzo hiyo. Upande mwingine tena, upande wa wanaume wote benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitwalia tuzo kama nilivyokuambia, ambapo sasa tuzo ya mfungaji bora amechukua Meddie Kagere kama kawaida, ana magoli 23 plus huko, si unajua tena Meddie Kagere. Lakini mshindi wa tuzo ya mashabiki ni Triple C Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama ameweza kupata tuzo hiyo ya mashabiki, kwamba ni mchezaji anayependwa na mashabiki, amejitolea tuzo hiyo. Tuzo maalum amepewa Shomari Salum Kapombe, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Mgeni rasmi alikuwa ni Aweso Jumaa, naibu waziri wa maji kama alivyokuambia. Aidha, timu ya Vitalo walikuwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia, waliokuwepo kwenye karamu hiyo, ambapo Simba walikuwa wanapongezana na kutambua na michango kama ilivyo. Lakini Vitalo wenyewe wamekubali mziki wa Simba na Simba wenyewe wamewapongeza kwa kuja na wamewashukuru kwa kuja. Ingawa wamewadidimiza magoli 6-0, kitu ambacho ni kama vile ndio hivyo walizidiwa, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Bana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Tumetaka tukufahamishe yaliyojiri mtazamaji kuhusiana na tuzo za Simba, na hii ni moja tu, siku moja baada ya Simba wenyewe kuweza kumaliza tamasha lao la Simba Day siku ya tarehe 22, siku ni mwezi wa 8 2020. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, asante kutufuatilia, endelea kuwa nasi. Mimi hapa naitwa Peter Luse.
This is BMTV online channel.